Mwanamama Queen Masanja amekuwa ni moja kati ya watu maarufu kwa sasa hivi ambao huko kwenye Instagram amekuwa akitazamwa sana na watu wengi, na umaarufu wake wote tunakumbuka aliupata baada ya lile sokomoko lake yeye pamoja na Dr. Mwaka. Watu wengi walimpongeza sana katika kipindi ambacho alikuwa anaanza kujitafuta mwenyewe, na alikuwa tu ana followers 200,000 na kwa sasa hivi ana followers 500,000, lakini kwa alichokifanya this week watu wanakitafsiri kwa namna ya tofauti sana, na wengine wanafikia hatua ya kusema kwamba sasa hivi anavuka mipaka kwa kazi ambazo anazifanya. Of course sasa hivi huyu mwanadada ambaye anaitwa Queen ameamua kujikita katika swala zima la kuwa influencer, lakini pia ni actress na anafanya matangazo kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, na baada ya hapo ndio anapata pesa kwa ajili ya kulipa ada, kuwalisha watoto na kadhalika. Sasa kuna picha ambayo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram siku za hivi karibuni ikimuonesha yeye pamoja na huyu mwanakaka wa pembeni hapo, bwana anayekwenda kwa jina la Hashim Ibwe. Na kama mnavyojua Hashim Ibwe ni mtangazaji lakini pia ni mume wa mtu, lakini picha ambayo aliposti Queen Masanja ilizua kizaazaa na watu kusema kwamba sasa hii imekuwa ni too much, hata kama ni kutafuta pesa lakini hii imezidi. Nataka nikuoneshe hiyo picha and then na wewe mtazamaji wangu utoe maoni yako, uniambie unadhani hiyo picha ina tatizo lolote, ikiwa maybe wanajaribu kuhype matangazo, wanajaribu kufanya watu wawe attention. Je, unadhani kuna shida yoyote kwa Queen Masanja kupiga picha ya namna hiyo? Hii ndio picha ambayo imezua mtafaruku mtandaoni na kufanya hata Queen mwenyewe a trend, and of course pengine hiko ndio kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Sisi hatujui, lakini picha ambayo inamuonesha Queen akiwa amesimama kwa muundo wa kuinama kidogo, halafu Hashim Ibwe amekaa juu ya meza, kisha Queen akapitisha kamkono hapo katikati ya miguu ama katikati ya mapaja ya Hashim Ibwe and then akaishika meza. Sasa hiki kitendo cha kupiga picha katika pozi hili ndio kitendo ambacho kimetafsiri kwamba Queen anavuka mipaka, lakini Queen alikuwa katika kutimiza wajibu wake wa kufanya kazi na alikuwa akifanya tangazo. So hizi picha amezipiga kwa niaba ya kufanya tangazo la Tron Motors. Of course hatuwezi kuwabania, eh? Au sio? So na sisi tunawatangazia like for free. So alikuwa anafanya tangazo la hii Tron Motors ambayo kampuni hii amekuwa akifanya nayo kazi muda mrefu kidogo. Sasa hizi picha zilikuwa ni za tangazo. Sasa hili pozi limewakasirisha sana watu. Acha nipite kwenye comment tusome mbili tatu ili uweze kusikiza watu wanasema nini. Na najua tu kuna baadhi ya comment tayari Queen atakuwa ameshazifuta kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda ama anaweza kuvumilia kashikashi za namna hii. Kuna huyu anasema kwamba ukisikia nyama mingi ugali kidogo bla bla bla, afu unasema wanaume hawakutongozi, mbona kama unatupanga ndugu yetu. Kuna huyu anasema mkono katikati ya mapaja nini tena? Watu wakareply na kusema kuna vitu anavitafuta huko, au sio bana? Kuna mwingine akaandika kwamba mlane tena, yani mkulane tena, and then Queen akacheka mwenyewe, kaweka emoji za kucheka pale. Lakini kuna mtu akareply na kusema you really love it, what goes. Kuna huyu anasema sema Hashim Ibwe atafaidi sana kama ni kweli, da raha ya manzi ni bonge, nyama nyingi ila awe mwepesi. Huyu anasema lakini siku hizi wanadharau, yani mtu anaachika afu anazidi kufutuka tu. So unaweza ukaona katika post yake hakuna zile negative comment nyingi, na kama nilivyokuambia awali huenda watu ameshazifuta, lakini amekuwa na yeye wakimtilia utani na yeye anaweka utani. Sasa nikasema hebu ngoja niende katika moja kati ya pages za udaku ambayo ilikuwa imereposti hii picha, na akawa huyu jamaa anaitwa Bongo Trending Habari, yeye ameposti hiyo picha and then akaandika ndoto ya kila kijana, na comment ambazo zilishuka hapa sasa watu walikuwa free kucomment chochote kwa sababu hawaogopi kublokiwa na Queen, lakini pia Queen hatakuwa na uwezo wa kufuta. Kuna huyu anasema hayatoi hela sasa hivi, anaomba, tunadhani utakuwa umeshaelewa alikuwa anamaanisha nini huyo. Kuna huyu anasema kwamba haya yanapatikana Mashangazi pabu tu, inapatikana hapa town maeneo ya Read More. Kuna huyu huko anasema alafu likiamua kupika huwa ni balaa. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona vijana wa ovyo jinsi ambavyo wametafsiri hiyo picha tofauti. Na huyu anasema Okay, na kutafutia comment ambazo ziko interest kidogo hapo uweze kujionea mwenyewe. Bana. Kuna sema mwenyewe nimefuata comment, shuka chini. Au sio bana? Huyu jamaa mbona kama anamjua, mbona kama namjua si mwanangu. Okay, wazee wa mishangazi na mishangazi ndio inajua kupenda, sikwambie mtu. Nadhani utakuwa umeelewa sasa hivi watu wanachokicomment, wengi wametoa dhihaka na kuona kwamba Queen ni kama lishangazi kwa huyu mwanakaka, lakini ukweli kumradhi, leo niko na kifua kidogo, lakini ukweli kuna uwezekano mkubwa sana wawili hawa wakawa na umri sawa kabisa, kwa sababu Queen sio mtu mzima kihivyo, ana miaka kati ya 37 mpaka 38 hapo. Kwa hiyo Hashim naye jamani, msimchukulie poa, ka age go wako. Ila watu wengi wameitafsiri hiyo kwamba inaonekana kama Queen na mshangazi, which is sio kitu kizuri. Kuonekana kwamba Queen analea mshangazi wakati alikuwa ametoka kwenye ndoa na Dr. Mwaka, ndoa ilikuwa na heshima zake. Queen tulikuwa tunamheshimu, tunamuona ni mama na heshima zake kipindi hiko. Imefikia hatua sasa hivi watu wanaanza kumuona kama yeye ni mshangazi kwa huyo Hashim Ibwe. Katika hii video fupi aliyoposti pia akiwa amembeba Hashim, caption imeandikwa kwamba balozi kasema tukimkuta mahali anakula bata tusimjadili, ilikuwa sio jambo rahisi kuweza kubebwa mgongoni. Nyie Tron Motors wana balaa au sio? Hashim Ibwe, mnasemaje? Enjo leo tukawatolee wateja gari zao. Kwa hiyo yeye Queen wala hana habari na hayo maneno ambayo watu wanazungumza na nini, ana focus na kazi, na hata katika caption mmeona jinsi ambavyo yuko busy kutangaza kazi, lakini watu wamekuja kuyatafsiri tofauti ama watu wamekuja kuyaweka mambo haya tofauti. Anyway, tukiachana na yote, yani tuachane na hayo maneno yote ya Gen Z, maana najua wengi wanao comment kuhusu mlishangazi sijui nini, hawa ni watoto 2000 ama Gen Z kama ambavyo wamekuwa wakifahamika. Tukirudi katika uhalisia, jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Queen amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao wametoka kwenye ndoa lakini amepata mafanikio, lakini vile vile nadhani nyota yake imeng'ara zaidi na uzuri pia unachangia, amechangia kukubalika na jamii, lakini pia na wafanyabiashara wengi kumwamini, kumpa deals, kumpa kazi katika tamthilia, na amekuwa ni mwanadada ama mwanamama mwenye mafanikio kweli kweli. So sasa hivi anaweza kuprovide vitu vingi tu kwa watoto wake kutokana na kazi anayofanya. Jamani, sometimes hebu tuache tu watu waishi vile wanavyotaka, kwa sababu you don't know nini anakipitia, na anajitahidi kufanya kila liwezekanalo kukuza biashara yake. Queen ni mfanya biashara na Queen ni influencer, so inambidi aweze kufanya vitu vingi ili aweze kukuza page yake, na hapo basi apate matangazo zaidi. So sometimes mtu anaweza akajikuta ameenda extra miles kwa ajili ya kuweza kukuza kile kitu alichonacho. Kwa hiyo jamani, tusimlaumu sana, anatafuta ada, anatafuta chakula huyo mjue. Mimi sina la ziada kwa leo. Hongera Queen, lakini punguza spidi kidogo. Tukutane tena next time. Bye bye.